Mashindano yao. Mheshimiwa Naibu Spika, napoelekea kuhitimisha hotuba yangu, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Spika na zaidi ya yote kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wenzangu kwa kuchangia mjadala wa bunge hili kwa kuzingatia manufaa makubwa ya ustawi wa taifa letu. Kama ambavyo mnafahamu, uwepo wa bunge hili ulikuwa ni muhimu ili kuweza kupata maoni na ushauri kutokana na hoja za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mapendekezo ya mpango wa taifa wa mwaka 2025/26. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile ninamshukuru katibu wa Bunge, wasaidizi wake na watumishi wote wa Bunge kwa huduma nzuri walizotupatia kwa kipindi chote tulichokuwa tukitekeleza majukumu yetu ya mkutano wa 17 wa Bunge la 12. Lakini pia nawashukuru viongozi na watendaji wa serikali na taasisi zake kwa kuendelea kufanyia kazi masuala mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwezesha uwasilishaji wa hoja zilizotokana na mjadala ya Bunge, na ninavishukuru pia vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kuhakikisha kwamba mipango ya Bunge inaendelea kufanyika katika hali ya utulivu na amani. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee ni washukuru wanahabari kwa kufanya uchambuzi mzuri wa hoja za mwenendo na mwenendo mzima wa bunge letu na pia kuwahabarisha wananchi. Kadhalika ni washukuru madereva waliotuhudumia wakati wote tukiwa hapa bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka na swala la michezo, Mheshimiwa Naibu Spika, nishasema nimetakia timu zote za ligi kuu ziendelee vizuri, na kwa hiyo leo nimetumia nafasi hii kuzipongeza tu timu za ligi kuu na hatua walioifikia, na tunawatakia kila la heri kwa mafanikio. Na kwa kuwa tunaelekea mwisho wa mwaka, hatutakuwa na mkutano mwingine ndani ya mwaka huu wa 2024. Nitumie nafasi hii kuwatakia waheshimiwa wabunge wote, Watanzania wote na waumini wote wa Kristo sherehe njema ya sikukuu ya Krismas na heri ya mwaka mpya wa 2025. Niwatakie safari njema waheshimiwa wabunge wenzangu mnaporejea majimboni kwenu, na Mwenyezi Mungu awafikishe salama kwenye vituo vyenu vya kazi, na tuwatakie kila laheri na mpate mafanikio makubwa kwenye majimbo yenu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalize kama ambavyo nimemaliza, sihitaji kuongeza kitu kingine chochote. Mwenye macho haambiwi tazama. Na kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liahirishwe hadi tarehe 28 Januari 2025 siku ya Jumanne saa 3 kamili asubuhi katika ukumbi huu hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono na bunge zima.